I'm with you, my baby boo. Any place is right place. As long as you there, my baby boo. I don't need $1 million if I'm not happy. I don't need $1 million if I'm not happy. Eti hujavana kuona umependeza, hivyo vimacho kilegeza. Misijiwezi, nitaliwa jitu nifungwe magereza, shepo kama la kutengeneza. Don't you ever leave me lonely, yeah. Better don't leave me lonely. Stand the
Meneja wa Harmonize Kajala aliwauliza mashabiki wa Harmonize kwamba wanatamani Harmonize atoe nyimbo ngapi, mbili au moja? Ni swali ambalo alikuwa amewauliza mashabiki zake, na tunafahamu kwamba Harmonize ana kipindi fulani hivi amechukua muda mrefu kidogo hajaachia nyimbo ya kwake binafsi. So moja kati ya video clip ambayo nimekuwekea hapa na video ambayo umeweza kuitizama hapa na audio ambayo inalia hapo ni nyimbo ambayo sidhani kama umeshawahi kuisikia sehemu yoyote kwenye album ya Harmonize, lakini pia kwenye ngoma zake ambazo mara nyingi huwa anaachia. So nafikiri hii inaweza ikawa ni kile kionjo cha nyimbo mpya ambazo Harmonize atakuja kuachia hivi karibuni. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakitamani ni kumuona Harmonize akiachia back to back, lakini pia tunafahamu jinsi ambavyo anakuwa anawakosha mashabiki zake. Ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya akiwa yeye kama yeye, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa na mashabiki wengi sana kwa sasa. Lakini video clip hii imekuwa na comments nyingi sana. Tumeona jinsi ambavyo watu wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na video hii. Inamuonyesha Harmonize akiwa anamfanyia massage Kajala. Tunafahamu kwamba saizi ni wachumba hawa baada ya kuvishana pete, mbali na kwamba wengi walikuwa wanasema ni kiki na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa tunaona mapenzi yanazidi kutaradadi kila siku. Kajala anazidi kuandika caption, mbali na kwamba tunaona ni meneja wake, lakini Kajala anaendelea kuzungumza na kusema kwamba kila siku anazidi kumpenda Harmonize na anajivunia kuwa naye, lakini pia anazidi kumuelewa zaidi. Unajua, ukiwa mbali na mtu hauwezi kumfahamu vizuri, lakini ukiwa karibu naye kidogo mahusiano yanaweza kufanya ukamjua zaidi. Unajua watu wengi wanaogopa sana mahusiano ya mbali, yanaitwa long distance relationship. Hayo watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kuendelea kwenye hayo mahusiano kwa sababu ya umbali. So ni kama Kajala kwa sasa ametulia, ametulizana baada ya kununuliwa marenji, mavitu kama hivyo, marenji mawili ambayo yameweza kutulia kwenye mjengo wa Harmonize pale, yote yakiwa na plate number ya Kajala. Sasa watu wanapakana mafuta nini, wanafanyiana massage wakiwa wametulia kwenye mahoteli ya watu huko. Unajua ni moja kati ya kitu ambacho wewe pia unatakiwa kumfanyia mpenzi wako ili aendelee kubaki na wewe. Na kuna mengi zaidi ya kufanya ukiwa na mpenzi wako, usikalie tu kupeleka vijizawadi na nini. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Unaona Harmonize anaenda extra mile kabisa, anafanya vitu vingi vingine vingi zaidi ambavyo huenda hata siku Kajala akiwa na mtu mwingine au akiachana, akifumba tu macho hivi anakumbuka the way ambavyo Harmonize alikuwa anamfanyia massage. Unajua ni vitu ambavyo mara nyingi kuvisahau inakuwa ngumu sana. Yani kwa mtu kusahau kirahisi ina take time sana kuweza kusahau vitu vya msingi kama hivyo. Kwa hiyo kwenye mahusiano pia kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyafanya mbali na mkiwa chumbani. Vitu vingi sana unabidi uongeze. So Harmonize amejitahidi sana, ameongeza hivyo vitu na tunaviona hapa, lakini video hii ambayo nimekuwekea hapa inatoa taswira ya kile ambacho atakuja kukiachia hivi karibuni, na kiukweli ni nyimbo ambayo imependwa kwa muda mfupi sana na watu wengi ambao wameweza kuifuatilia kwa kuisikiliza na kuitizama, ingawa sidhani kama hii ndio itakuwa video yake. Ameweka tu audio ambayo inaonekana ndio itakuwa kwenye nyimbo kati ya zile nyimbo ambazo atakuja kuziachia. So mimi nimeisikiliza na nimeenjoy kuisikiliza na nimefurahi kupata lyrics nyingine. Hii ngoma nyingine inaweza ikawa kali zaidi ya moto. Unaweza pia na wewe ukaitizama hapa alafu ukaniambia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na ujio mwingine huu wa Harmonize ambao amekuja kitofauti zaidi. Na kama unakumbuka ametangaza kwamba atakuwa na show yake huko UK na amesema ataifanya kitofauti zaidi. So ni moja kati ya goma ambalo linaweza likawa kubwa zaidi kwa sababu humu ndani pia ni kama kamuimbia Kajala, ni yale yale tu ambayo huwa Anayafanya, lakini anakuwa katika mfumo wa tofauti ambao kila mtu anaweza akasikiliza na kila mtu mwenye mpenzi wake anaweza akamsikilizisha mpenzi wake. So nikukumbusha kusubscribe, lakini pia kwa wewe ambaye haujawahi kuona lile balaa ambalo alilifanya Harmonize.
Ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Mwenzako najua kwamba unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia, sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa, ila sura bado, yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana najishika kunguru kutokuzificha mbawa. Wow, riziki yangu wala nilipe vingo vipi ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie ili kama utaweza, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitoweza kukuchunga mbele za wenye vipunga. Oh, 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 baby. What can I do? Oh, oh, baby. What can I do? Wenzako. Sikana changu kinacho kichoma mkuki wa moyo.